Ndugu zangu wapendwa, nyuma yangu hapa tunayo sanamu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na sanamu kuwepo katika makanisa yetu haimaanishi kwamba Wakristo wanaabudu miungu, maana imekatazwa kadiri ya maandiko matakatifu. Lakini sanamu hii inatuachia sura ya Bwana Yesu ambayo tunaiheshimu tukiwa hapa duniani, na sura hizi zinavyochorwa au zinavyotengenezwa kama sanamu hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, lengo lake ni kututia moyo, lengo lake ni kutuonyesha, lengo lake ni kutufunulia, lengo lake ni kutusaidia kuweza kuona zaidi ya hichi tunachokiona. Akili ya mtu inasaidiwa kwa vichokoo. Hata mwalimu anayefundisha darasani anafundisha kutumia vitendea kazi. Ndivyo na mama kanisa anavyotufundisha. Tunavyoiona sura ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika sanamu hii haimaanishi kwamba tunapaswa kuisujudu au kuiabudia. Tunaiheshimu. Na ni jambo la kawaida, hata sisi kule majumbani tunafanya. Mzazi wako akisafiri au mtu unayempenda akisafiri akaenda nchi za mbali, au rafiki yako kipenzi akakuachia picha yake, hauiabudu bali unaiheshimu. Inakusaidia kuibua tena zile hisia na kumbukumbu za matukio mazuri ambayo mlikuwa nayo pamoja kipindi mkiwa mnaishi pamoja. Ndivyo ilivyo kwa sura hizi zinazochorwa katika picha au pengine sanamu kama hii. Kwa ndugu zangu, wakati mwingine unavyoona sanamu kanisani, usije ukakurupuka kusema kwamba ni ibada kwa sanamu, bali ni kichokoo ambacho Mungu anakitumia kutufundisha na ili tuweze kukazana na sisi kufanana na utakatifu wa hawa ambao tayari wameshatangulia katika maisha ya umilele. Na kutakia wakati mwema. Msifu Yesu Kristo. Je, unafikiri wewe kuchonga sanamu na kuziweka kanisani ni ibada kwa sanamu? Na kama unafikiri hivyo, tajie ni wapi katika maandiko matakatifu inakatazwa kuweka sanamu katika maeneo ya ibada? Msifu Yesu Kristo.